Hey, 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 hey.
Yeah, Israel Vibration.
I can remember the sweet times we had in Jamaica.
Oh yes.
Alright, so katika kujipatia starehe pengine kando na huo mziki wa reggae, taarab, kitu gani chingine unakifanya?
As in starehe ninaopenda. Mi kusema ukweli starehe ninaopenda ni kuspend time na familia yangu. Hiyo ndo starehe kubwa ninayoipenda katika maisha yangu. Basi, alafu kitu kingine napenda ni chai zaidi.
Kunywa chai?
Sana.
Oh, oh. Jamani.
Sana. Kuna time nilikuwa mpaka natembea na thermos kwa bagi yangu.
Kwa sababu wapenda chai.
Chai. Sahii kidogo unaona kama nimerudi chini.
Kwa hivyo watu wanapolewa pombe, wanapolewa muratina nini?
Mutalewa, tutaenda out.
Wewe unataka chai.
Hata sengine naweza kuitisha kofi.
Ui.
Sasa hiyo kofi ndio kama tumeenda out, naweza kunywa hiyo nikakesha.
Aha. Haya. Katika hali Waislamu tuna imani kwamba lazima uweze kupeana kwa jamii.
Yeah.
Kile ulichopewa zaidi unakipeana. Wewe je, huwa unafanya nini katika ile hali ya kupeana?
Sadaka, sio?
Naam.
Sana sana mimi husaidia watoto wa orphanage.
Mm.
Yeah. Kwa sababu unajua mtoto yatima unapomsaidia Mwenyezi Mungu anakubariki zaidi. Yeah.
Mhm.
So sana sana mi napenda sana nikikaa hivi nitafute nilicho nacho. Sio tuseme tunapeleka magunia ya mchele ama nini. Nilicho nacho, chochote nilicho nacho nasaidia.
Naam.
Yeah, ama pengine nione mtu, unajua unaweza kumwona mtu hivi ukajua huyu ana shida, ukajua huyu ni shida ya kujitakia ama nini. Unajua siku hizi watu wana act wengi tu.
Naam.
Yeah, kusaidia napenda sana. Ama nione tu mtu hivi ana shida hata town ama nini hivyo. But napenda sana kutoa sadaka especially kwa watoto mayatima.
Mamaa Madikodiko anakerwa na jambo gani kwa urahisi?
Mi kusema ukweli nakerwa na uongo.
Naam.
Uongo?
Mhm.
Uff. Yaani mi ukiwa muongo tu unanikwaza paka yani nasikia nafsi zangu zinakuchukia. Yani nasikia yani kila kitu changu kimekuchukia mpaka nguo yangu inaweza kukuchukia ukinidanganya.
Na wewe unafurahishwa na jambo gani kwa urahisi?
Mi napenda sana fun.
Mm.
Napoingia mahali napenda amani.
Naam.
Ni sehemu kukiwa na amani, mi nafurahi na kuwa na furaha, yani hautanipata hata kama nimekuja na ziki zangu kutoka nyumbani, hautanikuta siku moja nimekasirika. Sehemu niingie hivi tu kuna amani, na mimi nina amani katika nafsi yangu.
Naam.
Yeah.
Alafu pia kuna ile hali ambayo maishani, zile changamoto ambazo huwa unazipitia. Je, ni changamoto gani ushai kuipitia ambao ukasema ni basi huu utangazaji, uigizaji, mimi ni tosha, sitaki tena?
Changamoto ni nyingi wewe. Sometimes unaweza kukaa hivi ukaingia kwenye inbox yako, kama ni Facebook, Instagram ama chochote kile haya ambao mtu anaweza kukufikia kwenye mtandao.
Naam. Mhm. Naam.
Unaingia hivi unakutana na mapicha yani ajabu ajabu. Unaingia hivi unakutana na message za ajabu ajabu. Mtu humjui hakujui.
Mhm.
Si eti pengine ulionana naye mahali.
Naam.
No. Mtu tu hivi ameona tu picha yako, amedecide kupiga picha vitu vyake anavyojua, anakutumia.
Naam.
Yaani sometimes huwaga nachukia, nasema basi mpaka sometimes najaribu mpaka kutaka kwa deactivate hizo accounts zangu. Lakini nasema no, hizi ni mimi ndio nilifungua na mimi niko na control nazo.
Naam.
Ya, changamoto ni nyingi sana, kutongozwa. Yani, mimi hata si
Kwa DM pengine kwa siku unapata message ngapi? Twende Instagram.
ni nyingi.
DM Instagram.
Wajua mimi nani account yangu ya Instagram iko private, ninio DM yangu iko private.
Mm. Private. Oh.
So unapotuma ni mimi ndio ni accept ama nikatae.
Na Facebook
So nikikuonyesha ni nyingi.
mpaka uweze kuzihesabu.
Pia mpaka ni kuna pahali mpaka ni accept kwa DM zangu.
Mm.
So changamoto ni nyingi, especially ya mambo ya maisha jamani.
Mhm.
Wanaume.
Wanaume wana nini? Si mimi ni mwanaume na niko hapa na sina tabu.
Wewe pia una tabu zako.
Au wengine.
Wewe pia una tabu zako.
Alright.
Tukisonga mbele, swali lingine ambalo nitakuuliza ni kuhusiana na wewe mwenyewe na mipangilio yako ndani ya miaka 5 ijayo.
Yeah.
Je, unataka kufikia jambo gani maishani?
Kusema kweli, ndani ya miaka 5 ijayo ningependa niwe mtangazaji tajika zaidi ya sasa, yani mtangazaji tajika Kenya mzima, na niweze kumiliki hata biashara zangu mwenyewe, niweze kumiliki nyumba yangu mwenyewe, niweze kwa sababu iko kwa process sasa hivi, niweze kumiliki hata kama ni gari yangu mwenyewe, yani niwe najisimamia mwenyewe kwa kila kitu.
Naam. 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 Umefanya wanahabari, ukaja ukateteleka na umejifunza mengi.
Yeah. Sana.
Wasia wako kwa mwanzo, yule kijana anayetaka kuingia katika taaluma ya huu utangazaji, halafu kwa huyu ambaye yuko katika taaluma ya utangazaji, una wasia gani kwa hawa watu wawili tunapomalizia?
Kwa vijana ambao pengine wanataka kujiunga kwa ya taaluma ya utangazaji na kwa wale ambao vijana wapo sasa hivi, mi nasema hivi, hii microphone hii ina power zake.
Naam.
Hii microphone ina power zake. Na hii microphone unapotoka hapa kwa studio ndio power zake zinaisha vile vile. So tunapokuwa katika hii tasnia ya utangazaji, tuwe makini, tuwe wastaarabu, tuwe wapole.
Naam.
Ndio unapokuwa na shida mtu anaweza kuchukua hatua ya kuja kukusaidia unapokuwa na shida. Kwa sababu kwa mtangazaji haimaanishi kwamba wewe ndio umefika, haimaanishi kwamba wewe ndio mwisho wa mawazo, haimaanishi kwamba wewe ndio guru, haimaanishi kwamba wewe ndio kila kitu, yani mtu hana say isipokuwa wewe wa Mama Madikodiko. No, you have to be humble kwa msikilizaji wako na jamii inayokuzunguka, ambapo unaposhikwa na shida ama ukija ukiteteleka ukitoka, wengi watakusaidia, wa ambao wanakujua thamani yako, na wengi watakukimbia, ambao ni rafiki zako wa karibu, ambao ni familia yako, ambao ni close friends, wale wakula na kubakiana, mimi sijui navaa sare na huyu, mimi sijui navaa hivi na hivi, wale watakukimbia. So tunapochagua marafiki pia tukiwemo makazini, tuchague marafiki ambao ukianguka anaweza kukuinua, ukiwa mgonjwa anaweza kukusaidia, ukiwa na dhiki ambayo imekufika kikomo anaweza kukusaidia kama rafiki.
Naam.
Na familia nayo pia tunapokuwa makazini tuangalie. Si kuwa umepata kazi eti sasa mama ndio mama utajipanga, mimi sasa hivi niko kazini, ama baba sasa hivi utajipanga, mimi sasa hivi niko kazini. Hata kama unapokea shilingi 1000, mpe mamako 200, 800 baki nayo. Mpe mamako 100, 900 baki nayo. Huo ndio ushauri wangu.
Kwa yule ambaye anainukia na anataka kuingia katika utangazaji, umwambie nini?
Yeah. Utangazaji una mitihani mingi sana. Especially ukitaka kuja kuanza, utakutana na changamoto nyingi. Unakuja kazini, unakuja kutafuta kazi. Unajua so kama ile unapigiwa simu, njoo Mama Madikodiko ama njoo Dominic. So kama hiyo. Unatoka nyumbani, unachukua nauli yako, unachukua muda wako, unakuja kutafuta kazi. Ukifika pale kuna mambo mengi ambayo yamekuzunguka. Ukiingia pale kuna makurabu ambao wamekutolea macho. Especially kwa sisi wanawake. Ukiingia pale kuna mtu ataka kukutumia, kuna mtu ataka kukuchukua tu achukue advantage zake anazozitaka yeye. Kuna mtu ambaye ni humble, unaweza kukutana na mabosi ma humble, na sijasema bosi wote ni wabaya, but kuna changamoto nyingi sana. So kwa wanaume, so kwa wanawake. Kwa hiyo wawe makini.
Unapotafuta kazi uwe makini.
Yeah.
Haya, mtazamaji, naomba umeweza kutufuatilia katika ukurasa wetu huu wa Facebook na pia vile vile YouTube. Huyo amekuwa Mama Madikodiko. Mama Madikodiko anafanya kipindi gani?
Mirindimo wa Kimwambao tunasema vita vitani, bata batani, hatuogopi mawimbi wala kuzama, hatuogopi dudu wala mende, Wala hatujali ukewenza si.
Kuanzia saa ngapi?
Tupo tu tunajinafasi. Hata nimechoka. Kuanzia saa 7:15 hadi saa 10.
Naam. Alright, ndani ya Radio Kaya 93.1 mjini Mombasa, 94.9 maeneo wapi?
Yeah.
Voi.
Maeneo ya Voi.
Alafu 99.7 Malindi, 88.5 Amu.
88 Amu.
Amu tamu.
Tamu. Alafu unatupata pia dunia nzima. Unajua tuko na watangazaji wa kule nje nje kule. Unaweza kutupata kwa wavuti wetu wa www.radiokaya.co.ke.
Alright, asante sana kwa kuweza kufika ndani ya Taswira, Mamaa Madikodiko.